Mkoani Kilimanjaro sasa tuelekee mkoani Manyara ambako Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewatahadharisha watumishi wa umma wanaosimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo wasithubutu kujihusisha na vitendo vya ubadhirifu wa fedha za miradi hiyo, vinginevyo hatua kali zitachukuliwa dhidi yao.
Waziri Mkuu Majaliwa ametoa onyo hilo wilayani Hanang' mkoani Manyara baada ya kupokea taarifa kutoka kwa baadhi ya wabunge wilayani humo kuwa fedha za miradi ya maendeleo ya halmashauri hiyo zimeliwa na baadhi ya watumishi wasio waadilifu. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Manyara ana taarifa zaidi.
Katika mkutano wa watumishi na wananchi wa wilaya Hanang' uliofanyika kwenye soko la kimataifa la mazao la Endagau, wabunge Rose Kamili wa viti maalum mkoa wa Manyara na Dr. Mary Nagu wa jimbo la Hanang' wamemweleza waziri mkuu kuwa baadhi ya miradi haijatekelezeka kutokana na ubadhirifu wa fedha za miradi.
Watumishi wametumia fedha bilioni 1 na milioni 120 na kitu hivi, lakini wale watumishi wako kazini, wale watumishi hawachukuliwi hatua yoyote na ni fedha za miradi. Tunaomba utoe kauli. Nimekuletea haya malalamiko, lakini naomba pia waambie wanahana utawafanya nini hao watumishi.
Katesh, makao makuu ya wilaya yetu, ina matatizo. Serikali ilileta hela na mpaka sasa maji ya Katesh ni matatizo makubwa. Wanachotaka watu ni maji. Kuna watu wanalalamika kwamba hela zimechakachuliwa, lakini hili ni kazi ya serikali ifanyiwe kazi, na tunaomba maji ya Katesh.
Kutokana na malalamiko hayo ya wananchi kupitia wabunge wao, mkuu wa mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera ametoa ufafanuzi wa tuhuma hizo na hatua walizochukua.
Tume ikafanya kazi nzuri, na naomba nimpongeze Bajuta, mwenyekiti wa madiwani, kwa kazi nzuri ambayo ameifanya ya kutoa taarifa kwangu walipoona kwamba kuna ulaji wa fedha. Kazi hiyo imefanyika, wahusika wote tumewashughulikia na wengine wametumbuliwa zaidi ya 12.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka watumishi wa halmashauri kufanya kazi kwa uadilifu, uaminifu na kuziogopa fedha za umma.
Wananchi hawa wanategemea kuhudumiwa kwa kujengewa miradi mbalimbali, na nyie ndio watendaji. Serikali sasa inaleta fedha kwenye halmashauri nchini, na tunawaletea hawa ili waje kwenu vijijini. Kwa lazima uwe mwadilifu, lazima uwe mwaminifu. Na fedha hizi nataka niwaambie zina matatizo makubwa, za moto, usiziguse. Fedha hizi masharti yake kama zimeletwa milioni 200 kwa ajili ya mradi kijijini huko Endagau, ziende Endagau milioni 200 kama ilivyo, na ijenge mradi wa milioni 200.
Awali katika taarifa yake, mkuu wa wilaya Hanang' Sara Msafiri amemweleza waziri mkuu kuwa moja ya changamoto kubwa wilaya hiyo ni migogoro ya ardhi, kukosekana kwa gereza pamoja na mahakama ya wilaya.
Kwa kuwa kwa sasa wilaya ina mahabusu wengi wanaotakiwa kupelekwa gereza la Babati, zoezi hilo linaongeza gharama za uendeshaji na kuchelewesha utoaji wa haki kwa mahabusu. Ombi la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni maombi ya kujengewa mahakama ya wilaya.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema tatizo la kutokuwa na magereza na mahakama analichukua na kulifanyia kazi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimekusikia na kwenda kulishughulikia kama serikali. Hii ni pamoja na kuwa na mahakama yenu. Kwa bahati nzuri, sasa hivi mahakama zetu zote, Mahakama Kuu imeanza mkakati wa ujenzi wa mahakama kwenye ngazi ya wilaya, na kwenda kumuuliza Mheshimiwa Jaji Mkuu katika mipango yake, je, Hanang' ipo? Kama ipo iingie ili ijengwe mahakama ya wilaya.
Kutoka Hanang' mkoani Manyara, ni mimi Nico Mwaibale.